Pamoja tusome. Kwa pamoja tusome.
Akasema.
Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo ya rangi zambarau na kitani na kula siku zote kwa anasa.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Tunaenda mstari wa 20.
Amen.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Mm.
Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Tukienda mstari wa 22, ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa na akazikwa.
Mm.
Tukienda mstari wa 23, basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 24, akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye nje ya kidole chake majini, au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Tukienda mstari wa 25, Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa.
Mm.
Mstari wa 26, na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. 27, akasema, basi Baba, na kuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Mhm.
29, Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, mstari wa 30, akasema, la Baba Ibrahimu, akasema, la Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Wacha tufike hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ujumbe wa kichwa cha ujumbe wangu ni
Mm.
roho ya mashida. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana huja kwa njia.
Mhm.
Neno la Bwana tunafundishwa mara nyingi, lakini kila wakati inakuja kwa njia tofauti, lakini neno hili ni lile lile.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa tuna mtu na watu wawili.
Yes.
Watu hao wawili, tunaye ndugu yetu Lazaro na tunaye mkwasi mkubwa hapa ambaye anaitwa tajiri.
Mm.
Bwana asifiwe, ambaye ni tajiri.
Amen.
Tuambiwe ya kwamba tajiri huyu alikaa maisha yake, maisha ya anasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Si vibaya kuwa tajiri. Bwana asifiwe.
Mm.
Amina.
Na ndio kwa sababu hata leo nimesema ya kwamba roho ya mashida tukatae. Bwana asifiwe.
Mm.
Amen.
Sisi tuko upande wa Lazaro. Bwana asifiwe.
Mm.
Amen.
Sisi tunamjua Lazaro kwa sababu hapa hata tunaona huyu ndugu yetu tajiri, tujaambiwa jina lake, hatujaambiwa ya kwamba anaitwa Kamau, hatujaambiwa ya kwamba anaitwa Omondi.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Tumeambiwa tu yeye ni tajiri. Lakini hapa Lazaro tumeambiwa jina lake. Mara nyingi huwa tunaambiwa ya kwamba Wale watu ambao wako katika Biblia tunasikia majina yao yakitajwa kama akina Rahabu, kama wakina Elizabeth, kama akina Naomi kwa mambo ambayo walifanya.
Mm. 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 Mm.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mm.
Lakini hapa ndugu yetu Lazaro ametajwa kama maskini, ametajwa kwa mambo ambayo alikuwa anafanya.
Mm.
Lakini leo wacha tukataane na hii roho ya Lazaro.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Amen.
Sisemi Lazaro hakuwa mtu wa Mungu, na haimaanishi ya kwamba ni mpaka uwe maskini ndio uwe mtu wa Mungu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Amen.
Mm.
Haimaanishi ya kwamba ukae chini ya tajiri kama vile Lazaro alikaa chini ya tajiri na tunaambiwa ya kwamba alikuwa anakula makombo yale ambayo yalikuwa na baki.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akiwa chini ya meza. Bwana asifiwe.
Mm.
Amen.
Mara nyingi tukiwa humu duniani
Mm.
tunakaa, wale watu wengi wanafurahia kukaa chini ya matajiri. Bwana asifiwe.
Mm.
Mfanyie kazi. Bwana asifiwe,
Mm.
Amen.
ndio akulipe.
Mm.
Uende kwake ufanye kazi,
Mm.
akule chakula, akibakisha ile mabaki na baki, Bwana asifiwe, ndio unapewa.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo roho ndio ninakuja tukataane nayo siku ya leo.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Uh-huh.
Nataka tukue watu ambao tumebarikiwa.
Mm.
Tukiitanishwa wakati wa mwisho, tusiitanishwe kama Lazaro na tajiri. Bwana asifiwe.
Mm.
Tuitanishwe na utajiri, tuitanishwe na sifa nzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Mm.
Hebu tuangalie neno katika Romans 15:17. Romans 15:17. Na mama utatusomea hapo ikifika
15:17.
Warumi 15 mstari wa 17.
Nasema, basi nina sababu ya kuona fahari katika Kristo Yesu mbele za Mungu.
Rudia tena, kila mtu ashike.
Basi nina sababu ya kuona fahari katika Kristo Yesu mbele za Mungu.
Basi nina sababu ya kuona fahari katika Kristo Yesu mbele za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo tutaenda mbinguni, wacha tuone fahari. Wacha tuone fahari ya Yesu Kristo mbele za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Tusiende mbinguni tukiwa maskini. Tukiendelea kusoma neno la tuambia ya kwamba wakati ambapo ikafika mahali Lazaro akafa naye tajiri akafa. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Walipokutana kule mbinguni, Lazaro ndiye alitangulia kufa, akafuatiwa na tajiri.
Mm.
Tajiri alipokufa alimpata Lazaro akiwa amelala kifuani mwa Ibrahimu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Amen.
Hebu angalieni, tukiwa humu duniani, Lazaro akiwa humu duniani alimtegemea huyu tajiri. Na hata si kwa uhusiano mzuri, ni kwenda kukaa chini ya meza hapo hivyo kama hapa, aanze kukula yale makombo yanamwagika.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Na kutumiwa vibaya.
Mm.
Amen.
Alikuwa mpaka neno latuambia kwamba mbwa wa tajiri alikuwa anakuja na mlamba Lazaro vidonda. Bwana asifiwe.
Amen.
Maisha kama hayo tukatane nayo. Bwana asifiwe.
Yes, yes.
Amen.
Mm.
Hallelujah.
Kama vile neno lasema ya kwamba katika Romans 15:17 ya kwamba basi tuone fahari ya Bwana mbele, fahari ya Yesu Kristo mbele za Mungu, tukiwa kule na Mungu. Wacha tuone fahari ya Bwana. Wacha tuone maweko mega maria Ngai ekaga mwathani, maria mwathani ekaga.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Mambo mazuri ambayo Bwana ametutendea.
Yes, yes.
Ametupa manyumba mazuri, ametupa mashamba mazuri, ametupa watoto wazuri, ametupa waume wazuri.
Mm-hmm. Yes. Uh-huh.
Bwana asifiwe.
Yes.
Amen.
Amen.
Ametupa kanisa nzuri. Bwana asifiwe.
Uh-huh. Hallelujah.
Unakaa katika kijiji kizuri ambacho hakina matohoho.
Uh-huh. Uh-huh.
Bwana asifiwe. Mama Ndongo.
Glory.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Tukae mahali pazuri, tuendeshe magari mazuri.
Yes.
Tusikae tu huku duniani kama Lazaro, tutegemeange hapa matajiri. Bwana asifiwe.
Uh-huh. Uh-huh.
Na tunasema haleluya, Bwana asifiwe.
Uh-huh.
Amina.
Eh?
Mm.
Tutakuwa tunamtukuza Mungu mgani? Bwana asifiwe.
Uh-huh.
Tukatae roho hii.
Hallelujah.
Wacheni niwaambie Pentecost, tukatae hii roho ya kukaa chini ya watu wale wengine.
Yes.
Bwana asifiwe.
Uh-huh.
Amina.
Hata sisi tuwe tunajitawala. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ukitaka kutoka hapa na kwenda Nairobi, mchungaji, unaweka tu gari yako mafuta, unaenda.
Mm-hmm. Hallelujah.
Mm.
Usitegemee tajiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Unafinyana huko na kwa gari, na watu wanavuta sigara na watu wanatapika kwa gari. Bwana asifiwe.
Very dangerous.
Na unaenda kuhubiri.
Mm.
Ukifika Mombasa umetapikiwa hii kiande upande mmoja.
Ay, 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 ay.
Bwana asifiwe.
It's very.
Tukatae roho ya umasikini kwa hii kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Haijalishi tuko wangapi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bora tu sisi tunamwabudu Mungu wa ukweli.
Yes.
Huyu Mungu ambaye aliweza kumpatia huyu tajiri ambaye tunaambiwa ya kwamba alikuwa anavaa nguo ya zambarau. Bwana asifiwe.
Yes.
Zambarau ni papo.
Yeah.
Rainbow.
Royal purple.
Royal purple.
Rainbow. Mm.
Bwana asifiwe. Hata sisi tunaweza kuvaa hiyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes.
Amen.
Amen.
Yes.
Kama Mama Ndongo pale. Bwana asifiwe.
Hallelujah. Makofi.
Tung'are.
Amen.
Amen.
Yes.
Sio tu kukaa katika maisha ya shida, na hii tukataane nayo. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Ulimi wetu una nguvu wa kukiri mema.
Mm.
Hallelujah.
Sisi tuna nguvu ya kukula matunda ambayo Bwana ametuko katika shamba ya mizabibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu achukue yake. Bwana asifiwe.
Glory.
Tukatae hii roho.
Eh.
Tukatae hii roho ya kudepend kwa watu wale wengine.
Mm.
Tukatae hii roho ya kufinyiliwa.
Mm.
Mm.
Hati mpaka tukiwa kule mbinguni hatuna uhuru, tumeenda kulala kwa kifua. Tusifike kule mbinguni uende utafute pasta wako penye yako. Abi, uende utafute penye Pastor Nixon yako, uende ujikukute, ujikongote hapo.
Eh. Uh-huh. Hallelujah.
Ujitegemee. Bwana asifiwe. Na utaanza kujitegemea sasa ukiwa huku duniani.
Hallelujah. Glory.
Uamue ukiwa huku duniani.
Uh-huh. Mm.
Ujichukulie mamlaka ukiwa huku duniani.
Yes.
Tusingoje kama Lazaro ati hata tukifika kule hatuna huru, tunaenda kulala kwa nini? Kwa kivifua ya mapasta wetu na mabishopu wetu. Bwana asifiwe. Mimi sitaki nikifika huko nianze kutafuta mama, hapana.
Amen. Eh.
Ikifika huko ni mimi nianze kuimba.
Hallelujah.
Tukutanange na mama huko, kila mtu akiimba kivyake, si ati niende sasa niende kwa miguu ya mama tena.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Uh-huh. Uh-huh.
Na tukiwa huku tumepewa uhuru ya kuchagua mema na mabaya.
Ya mabaya. Uh-huh.
Tuko na uhuru. Tusiwe kama Lazaro, tukatae hii roho, tuikatae kabisa.
Kabisa.
Hii roho isitufinyilie. Na mundu ndagakuonia ati vile wewe hauwezi, ati vile wewe una uwezo.
Yes. Mm.
Uko na Mungu mkuu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tuko na vijana wa nguvu kama akina Richard. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama akina Ian, kama wakina Mureithi pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kama Pastor Nixon, Pastor mdogo. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hii ni kanisa kubwa, kanisa ya nguvu.
Yes.
Tuko na pesa, hakuna ambacho hatuna. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukitokea huko hivyo, mama yetu akiwa amevaa kitenge pale,
Glory.
nani atasema ati hana pesa? Nani atajua? Bwana asifiwe.
Uh-huh.
Ni Mungu tu peke yake anajua. Kwa hivyo ni vile wewe utajibeba.
Hallelujah. Uh-huh.
Ukitaka kwenda kukaa kukula makombe utakula. Bwana asifiwe.
Mm-hmm.
Tukataane na hii roho.
Kabisa.
Tukataane na hii roho.
Mm-hmm.
Tukiendelea na neno, tulikuwa tumefika wapi mama?
Romans 15:17.
Aya, sasa nataka tusome katika kitabu cha Second Kings chapter 4 verse 1. Second Kings.
4 verse 1. I read. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Wacha tufike hapo kwanza. Huyu ni mwingine hapa pia. Bwana asifiwe.
Mm-hmm.
Amina.
Hii roho tukatae.
Kabisa.
Huyu alikuwa mwanamke wa mmoja wa
Wake
Manabii.
watumishi
wana wa wanabii.
wake, alikuwa mke wa mwana wa wana wa wanabii. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukatae hii roho. Yeye pia hapa mume wake alikufa akamwachia madeni. Bwana asifiwe.
Ehe.
Hebu tukatae hii roho.
Kabisa.
Nani alisema ya kwamba manabii na watu wa Mungu ndio hawana pesa? Bwana asifiwe.
Ehe.
Tutigetekere guikara ta ngũrinũ. Bwana asifiwe. Acha niwaambie.
Ehe.
Unaona Wakorino walikaa na hiyo shida.
Hiyo ni roho.
Wewe kufunga kilemba na nguo tosha, mambo hiyo ingine hakuna, niko tembo kero. Bwana asifiwe. Tukatae hiyo roho, tukatae hiyo roho.
Kabisa. Amen.
Pentekoste, tukatae hiyo roho, roho ya shida. Imagine hapa ati mke wa mwana wa nabii. Nabii ni mtu mkubwa, haleluya. Kama pasta wetu hapa.
Yes. Mimi nimekataa.
Pasta ukufe na madeni, utuachie hapa mashida. Bwana asifiwe. Kusemekane abia anakuja kuchotwa. Bwana asifiwe. Tukatae hiyo roho. Simameni wote mseme mmekataa hiyo roho.
Nimekataa. Nimekataa.
Nimekataa in the name of Jesus.
Hallelujah.
Ni Pastor Nixon, kwa nini mnakataa kujibu?
Nimekataa.
Nimekataa in the name of Jesus.
Amen.
Tumekataa hiyo roho.
Ninarega.
Yes.
Tumekataa twarega roho sio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu.
Onakwa nindarega. Amen.
Wewe ukikataa unajua neno linafanya kazi wakati linanenwa.
Amen. Hallelujah.
Abi umenyamaza hapo.
Yes.
Sema unakataa hiyo roho.
Nimekataa.
Nimekataa kabisa.
Hiyo roho tumekataa, roho ya mashida.
Kabisa. Hakuna
Yes.
Ketini chini.
kwenda kulala kwa wengine mbinguni.
Amen. Tunakataa hiyo roho.
Yes.
Hatutaki kwenda kulala vifuani vya watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa duniani sasa ni kuondoka, ni kuondoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuondoka, kila mtu aweke biashara yake. Watoto wetu mahali wako, wale wako Mombasa huko waweke mabiashara zao. Bwana asifiwe. Wale wako Nairobi waweke mabiashara zao.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wako Meru, mandugu zetu, baba zetu, mama zetu, waweke mabiashara zao. Mtu yeyote ambaye tunaitanishwa naye, Bwana asifiwe.
Amen.
Tuwe na pesa. Bwana asifiwe. Roho wa Lazaro tunakataa katika jina la Yesu.
Glory. Kabisa.
Roho hii ya kwamba sisi ni katika nyumba ya manabii watoto wetu wauzwe, tunakataa hii roho katika jina la Yesu.
Tupa mbali kabisa. Amen.
Tukiendelea kuna tupate tena First Kings 19:19. Twende hapo. Wafalme wa kwanza.
So,
Hallelujah.
Soma.
First Kings 19:19 Kiswahili inasema, basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye njozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Elijah akapita karibu naye akatupa vazi lake juu yake.
Amen. Tufike hapo. Sidhani kama kuna mtu ambaye hajui kuhusu kulima na ng'ombe.
Eh.
Kuna ng'ombe mbili ama za zingine kuna wao ambao wanalima na ng'ombe nne na kuna ile jembe ya kusukuma hivi. Hiyo kazi msifikirie ni rahisi. Haleluya.
Amen.
Nani ameshawahi fanya hapa?
Sana.
Ama hata tu kuona. Bwana asifiwe. Ninakumbukanga nyumbani tukiwa wadogo, kazini yetu ndiye alikuwa anawezanga hiyo kulima na hiyo jembe. Na akitoka hapo pale kuna kibuyu ya uji, kuna chai amewekewa hapo na kuna ugali amewekewa hapo. Bwana asifiwe. Kwa sababu ametoka katika kibarua kizito.
Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukatae hata makazi kama hiyo. Bwana asifiwe. Unaona huyu ndugu yetu ni 19. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima na jozi ya ng'ombe 12 mbele yake. Kwanza ni 12. Bwana asifiwe. Imagine hiyo ng'ombe yote ikikufuruta. Unajua saa zingine ikikasirika hizo ndume zinafuruta mtu na jembe, unaenda hivi pararara.
Very dangerous.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Tukatae hata makazi kama hii. Aliacha hiyo majembe, hata alienda akachinja hawa ng'ombe, alienda akawachinja hao mafahali, akamwambia Elisha ya kwamba unaona sasa huyu anatoka katika kijiji, anatoka katika kulima na majembe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ametoka katika kupikianga watu mapombe na huko. Bwana asifiwe. Ametoka katika ukahaba. Bwana asifiwe. Ameachana na hiyo kazi.
Sio lazima tu ilikuwa ati ni jembe kulima, hapana. Kuna kulima kutafuta pesa na njia mbalimbali. Bwana asifiwe.
Mm.
Kama angelikuwa ni mama ama msichana mrembo, labda akona huko anaenda anatumikia waume. Bwana asifiwe.
Uh-huh.
Huyu mtumishi amekuja kumuondoa, akamrushia nguo yake. Bwana asifiwe.
Uh-huh.
Atoke hapo katika hiyo utumwa. Tujaribu kutoka katika utumwa kanisa. Bwana asifiwe.
Mm.
Tujaribu kutoka katika kutumiwa vibaya. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Tujaribu kutoka katika, kama ni wewe ni mama umewekwa na wazee. Bwana asifiwe.
Mm.
Mm.
Tutoke katika hiyo utumwa kanisa, ili tukifika mbinguni ni straight kwenda penye Mungu wako.
Kabisa.
Bwana asifiwe. Si uweke hapo full stop kwanza kulala kwa vifua vya watu wengine.
Amen.
Bwana asifiwe. Upia umewekewa mahali yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Tukiendelea, ningependa kuambia ya kwamba ni vibaya sana kumtumainia binadamu. Neno lasema ya kwamba anayemtumainia binadamu amelaaniwa.
Amelaaniwa.
Mm.
Sisi sio wamoja wa kulaaniwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusimtumainie tajiri yeyote. Usimtumainie mdozi wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati ambapo nilianza kwenda Nairobi. Nilipoanza kwenda Nairobi, sikuwa najua nitapeleka mchele wapi na nitaanza namna gani. Kukawa na mama moja ambaye atanionyesha, lakini huyu mama alikuwa ananionyesha shingo upande. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulipoenda kwa ile gari ya ilikuwa inatoka huku Mbere basi. Basi ikakuja hapa Amerika, tukaingia. Hata niambii hii ndio basi tunaendanga nayo. Niliuliza tu mtu wa taksi, hii basi inabebanga hapo mama mchele? Akaniambia ni hiyo, si ndio hiyo inaenda. Akaisimamisha, tukapanda, tukaenda. Tukifika na huku Githurai, huyo mama akashukia hapo. Akaambia mama mwingine, ule mama wa Thiba ako pale, ule amevaa kakofia, uende na yeye mpaka Gikomba, umuonie njira. Huyo mama mwingine akauliza, mama gani? Akaambia huyo mwenye ako hapo na kofia. Hata wamama wako na kofia huko ni wengi. Sasa huyo anashindwa ni mgani? Tukaenda. Angalia, kumtegemea binadamu ni mbaya.
Mm.
Sasa huyu ndio nilikuwa nategemea. Tukaenda. Tulipoenda yeye ameshukia Githurai, akaniambia, "Wa Musira, nenda kutigira mutumia ucio." Haya, tukaenda. Tulipofika Nairobi, huyo mama akaniambia, chukua kiondo, chukua mchele. Haya, mimi nimemfuata nyuma, akaniambia, we ingilia hapo. Nikamuuliza wapi? Ingilia kwa hiyo street. Woi, mimi nikaingilia hapo. Nilipoingilia hapo, na kwa sababu mimi simtumaini binadamu, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Nilipoingilia hapo nikajua kimeumana, hata sijui ninaenda wapi na sijui ninarudi wapi. Nikaingilia hapo. Nilipoingilia nikakuta wamama hapo wamekaa kwa vibanda wanauza viatu. Wakaniuliza, mama unabeba nini? Nini hii umebeba? Nikamwambia ni mchele. Hebu wekelea hapa. Wakaangalia wakasema, Ngai, hii ndio mchele bishori ya ukweli.
Hallelujah.
Hebu anza kuweka moja moja, weka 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 weka.
Amen.
Nikaweka. Wakaniambia hebu chukua kitabu. Nikauza kitabu ya nini? Hata siku niwaambia kuna kuanga na kitabu. Nikauza kitabu ya nini? Ya kuandika. Hey, nikajiuliza Mungu wangu, hata siwajui. Enda hapo kwa kioski uchukue kitabu. Mimi nikaenda nikachukua kitabu na kalamu. Nikaanza moja kuwaandika. Mchele hata ikutosha ikaishia hapo. Na nimeandika kwa vitabu. Mimi nikabeba kitabu yangu nikaenda nyumbani. Wakaniambia utarudi lini? Enda ukikuja Friday ukikuja uchukue pesa. Mimi nikaenda kwanza, nikirudi hivi nikapotea penye nimetoka hata sijui na penye ninarudi sijui. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikapotea. Nikapigia ule mama simu, nikamwambia mimi nimepotea. Akaniambia na mchele. Nikamwambia mchele nimeuza. Umeuza? Uko na pesa? Nikamwambia hapana, nimekopeshana. Akaniambia hiyo hiyo ndio desturi ya huku. Nikamwambia sawa. Uko wapi? Nikamwambia hata sijui penye niko. Umesimama karibu na nini? Nikamwambia nini ya stima. Kikingi ya stima. Ati kikingi ya stima. Sasa kikingi ya stima. Na ni nyingi. Hebu pia huyo mtu uko naye hapo karibu simu. Aniambie penye uko. Nikampea simu. Akamwambia ako kwa kashosho. Sasa hata kumbe nimetoka kwa viatu nimeenda kwa kashosho. Kwa kashosho kuna shonangwa manguo. Lakini kwa sababu nilikuwa namtumainia Mungu, huyo mama akaniambia Ambia huyo mtu akulete.
Amen.
Mimi kwa sababu nilijua watu wa Nairobi ni wakora, nikajua mimi siletwi na mtu. Mimi nikarudi nyuma tena. Nikaanza nikienda nikimaster penye nilikuwa napitia. Nikajikuta nimetoka nje ya hiyo surrounding, nimeenda mahali pengine, nikakuta sasa hiyo barabara inajionyesha hapo ndio nje ya kule kunauzwa viatu na nguo. Lakini kwa sababu nilikuwa namtumainia huyu Mungu, kuanzia hiyo siku nilikuwa naenda nauza tu hapo.
Amen.
Na hata sasa nauzanga tu hapo. Bwana asifiwe. Au akitembea na viondo kutoka hapo mpaka Thiba, mimi sitembeangi na viondo mpaka Thiba.
Amen.
Naendanga tu hapo naanza kuwawekea. Bwana asifiwe. Kwa sababu nilikuwa namtumainia Mungu.
Amen.
Sasa huyu mama saizi huwa ananiona ananiambia, wewe Wamishera, na ujue utanitafutia kuku. Nikamuuliza kuku ya nini? Si mimi nikuonyesha Nairobi. Nikamwambia ulienda ukanitupa, kwanza ulitushukia Githurai. Ya pili tulipofika huko ukaniuliza kama niko kwa kikingi ya stima, hata ukuji kunitafuta. Sasa ni kuku ya nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mimi nikasema sitamtumainia binadamu, nitamtumainia Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Karibuni wanaofika sasa. Neno letu leo lilikuwa kuhusu kukataa roho ya umaskini.
Mm.
Sasa umekataana na hiyo roho. Tufanyishe hii neno kazi wakati ambapo tunapomalizia, tukataane na roho ya umasikini. Roho ya umasikini isikite mizizi ndani ya familia zetu. Roho ya umasikini isikite mizizi ndani ya nyumba ya Bwana. Roho ya umasikini isikite mizizi katika kazi zetu. Roho ya umasikini isikite mizizi ndani ya familia zetu. Tukatae leo katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana wetu ana nguvu ya kutupa chochote ambacho tunachotaka. Tusimtegemee yeyote, tusimtegemee mwanadamu. Haleluya. Tusimtegemee kama vile Lazaro alivyomtegemea huyu tajiri, alivyomtegemea Ibrahimu. Tusifike mbinguni tujikute tumeenda kutegemea hata nyakati za mwisho, wakati ambapo tunastahili kwenda kupumzika, na sisi tumeenda kupumzika juu ya kifua cha mtu mwingine. Tunakataa katika jina la Yesu.
Amen.
Hiyo roho ya kufinyiliwa tunakataa katika jina la Yesu. Tunakataa leo katika jina la Yesu. Tuna mamlaka ya kukataa in the mighty name of Jesus. Karibu praise team. Karibu. Karibuni praise team.